الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. Naendelea na darasa kitabu cha Al-Adhkari, kitabu cha Imam An-Nawawi rahmatullahi alayhi. Leo tunaingia babu kuniyati rajuli biakbari auladihi, mlango wa kumpa kunia mtu kwa aliye mkubwa katika watoto wake. Na nasema kunia Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abul Qasimi bibnihi Al-Qasim wa kana
Umekwenda mbele kidogo.
nimekwenda mbele hivyo
Abu Turab pia
ha?
katika
Babu jawazi al-kuna wastihbab mukhatabati ahli al-fadl, sio
ومن ذلك أبو تراب لقب علي بن أبي طالب رضي الله عنه.
wa min dhalika. Naam, kweli bwana, asante. Wa min dhalika, na katika hayo majina ya kunia walisema huko nyuma, an Aisha radhiallahu anha akasema min awjuhi anna Rasulullah sallam qala Abu Bakar Atiq, ameitwa fulani, kila mmoja kumpa majina yake ya kunia, au sio? Sasa min dhalika, ni katika hayo pia Abu Turabi, jina la Abu Turab, laqabu Adi, laqabun li Adi bin Abi Talib radhiallahu anhu. Hii ni laqabu ya Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu wa radiya anhu, alikuwa anaitwa Abu Turab. Wa kunyatuhu Abu al-Hasan, kunya yake inaitwa Abu al-Hasan, laqabu yake inaitwa Abu Turab. Tayib, Abu Turab wa kunyatuhu Abu al-Hasan. Wa min dhalika Abu Turab. Wa min al-laqab al-mahbub, na katika laqab ambayo yenye kupendezwa, yenye kupendwa, Abu Turab, laqab ainul ahbab, amiri mu'minin, yani huyu mpenzi wa watu, Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib. Taqaddama anna al-murad bil laqab fi hadha al-maqam ma ashara bid'atan aw rifatan, isman kana aw laqaban aw kunyatan aw ghayraha. Wa kunyatuhu Abu al-Hasan, kunya bi akbar auladihi radhiallahu anhum, kapewa kunya kwa mkubwa katika watoto wake ambaye wa kwanza alikuwa Sayyidina al-Hasan. Mwanzo kampa jina akamwita Harb, Mtume akamgeuza kwa sababu iteni al-Hasan. Akapata mtoto wa pili al-Hussein, akamwita Harb, Mtume sema akamwambia hapana, mwiteni al-Hussein. Kwa hiyo naam, kwa hivyo wa min dhalika Abu Turab luqiba li Ali bin Abi Talib, kapewa lakabu hii Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, kunyatu Abu al-Hasan. Thabata fi sahihi, imethibiti katika hadithi iliyo sahihi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, wajadahu naiman fil masjidi wa alayhi turab, amemkuta amelala Hussein Ali msikitini na Juu yake na mchanga, mchanga umemrukia sijui na kalala ardhi msikitini, haina jamvi, haina chochote msikiti wa Mtume sallam. So msikiti yetu ina mazulia, ina mabusati, ina majamvi, mikeka sijui. Sasa huo msikiti wa Mtume hamna chochote, kalala ana mchanga kwenye mwili wake.
Sallallahu.
Basi wajadahu naiman fil masjidi, amemkuta hali ya kuwa amelala msikitini, wa alayhi turab, juu yake na mchanga. Faqala, akamwambia qum ya qum aba turab, amesimama ya Abu Turab, baba wa mtanga, baba wa mchanga. Qum aba turab, karudia mara mbili, qum aba turab, qum aba turab. Walazimahu dhalika al-laqab, akalazimiana nalo na lakabu hilo alhasanu aljamil, ambalo lakabu iliyokuwa nzuri, nzuri. Warawaina, na tumepokea hadha haya fi sahihi al-Bukhari wa Muslim, katika sahihi mbili za Imam Bukhari na Muslim rahmatullahi alayhima, an Sahl ibn Sa'd, natokana na Sahl ibn Sa'd radhiallahu anhu qala Sahl, amesema Sahl huyu, wa kanat ahabba asma'i Ali ilayhi, nilikuwa ni katika wa kana ahabbu asma'i Aliyun ilayhi, anasema majina alikuwa apendeza kwake, analipenda mwenyewe aitwe Ali. Wa in kana la yafrahu an yud'a biha, japo kwamba anafurahi akiitwa Abu Turab. Sawa.
Naam.
Hadha lafdhu riwayat al-Bukhari, hii lafdhu ilikuwa katika Sahih Bukhari. Tayib. Wa min dhalika Abu Turab, ay wa min laqab, wa min al-laqab al-mahbub Abu Turab. Na katika lakabu ambazo zenye kupendwa ndio Abu Turab, laqabu aini al-ahbab Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib, wa kunyatuhu Abu al-Hasan. Tayib. Wa min dhalika, na katika hizo laqab Dhul Yadaini, Dhul Yadaini, kuna mtu anaitwa Dhul Yadaini, wasmuhu al-Khirbaq, wa ismuhu al-Khirbaq bikasri al-kha'i al-mujama, kwa be iliyokuwa na nukta ina kasiri, wa bil ba'i al-muwahhada, na alafu kuna be iliyokuwa na nukta moja chini, wa akhiruhu qaf, na mwisho wake kuna herufi ya qaf. Al-Khirbaq. Kana fi yadihi tulun, ilikuwa fi yadihi, kana fi yadihi tulun, huyu bwana alikuwa mikono yake ni mirefu. Thabata fi sahihi, imethibiti katika sahihi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, kana yaduhu dhal yadain, akimuita dhal yadain, wasmuhu al-Khirbaq, na jina lake ni al-Khirbaq. Rawahu al-Bukhari bihadha al-lafzi, Imam Bukhari amepokea kwa tamko hili fi awaili kitabi al-birri was-sila, mwanzoni mwa kitabu cha birri na sila. Kaileta hii alipoona na mikono bora, na unajua yawezekana watu akampachika jina kabisa, mtu kishakuwa na mikono mirefu au mtu ana kichwa mama kichwa kikubwa, au mtu ana basi Mtume sallam kwa hikma yake yawezekana kaona mimi nimwanze mimi, unafahamu Dhul Yadain, basi itakuwa kafurahika kapewa jina na Mtume sallam na atalifurahia kweli kweli.
Naam.
Kwa hivyo hata watu wakitaka kumuita kwa njia kutaka kumchokoza, haiwi, itakuwa kapewa jina na Mtume Dhul Yadain.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mfahamiana
Naam.
Sikamwita Dhul Yadain kwa sababu mikono yake mirefu. Na sababu iliyomfanya Sayyidina Ali kwenda msikitini kule kulala, imetaja nasema hadithi Sali aidha nasema in kanat habu asma ala Ali asma Ali ilayhi li Abu Turab wa in kana la yafrahu an yud'a biha wa ma samahu Abu Turab illa Nabii sallallahu alayhi wasallam. Majina anapendeza kwake ni ile la Ali, lakini akiitwa Abu Turab anafurahi, na hakumuita jina hilo yote isipokuwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Anasema ghadaba yawman Fatimata, siku moja ameghadhibikiana naye bwana Fatima radhiallahu anhuma. Fakharaja, akatoka nyumbani kwake huyu Sayyidina Ali, watajaa ila aljidar fi almasjid, akaenda kajilaza ubavu kwenye ukuta msikitini. Wajaahu sallallahu alaihi wasallam yatatabahu, Mtume sallallahu kama alikuwa akimtafuta. Faqila huwa muttaji ila aljidari, kwamba huyu jamaa bana kalala msikitini bana akielekea kwenye ukuta. Wajaahu, akamjia Mtume sallam, wamtalaa dhahrahu turaban, mgongo wake umejaa mchanga. Fajaala sallallahu alaihi wasallam yamsahu turab, kwa tabia zake tukufu Mtume sallam akawa anampangusa mkwewe huyo binamu yake, anampangusa mchanga andhahari, kutoka mgongoni mwake. Wayakulu, na akisema ijlis ya Aba Turab, kaa kitako ya Abu Turab. Maana yake kumsimamia Mtume sallam. Waqala Ibn Nahwi fi sharh al-Bukhari وروى عمار رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال ذلك لعلي في غزوة العشيرة، katika vita vya Ushaira ndio kumpa jina Aba Turab. Tayib, anasema humu riwaya ziko nyingi. Anasema qala Ibn Ishaq, Ibn Ishaq amesema rahimahullah, wa hadathani ba'd ahli alilmi, wamenizungumzia mimi baadhi ya watu wenye ilmu, annahu alayhi salatu wassalam, hakika yeye Mtume sallallahu alayhi wa sallam, inma sammahu bidhalika, hakika si lingine kampa Sayyidina Ali jina hili la Abu Turab. Naam, liannahu, kwa kuwa yeye Sayyidina Ali radhiyallahu anhu kana idha ataba ala Fatimata bishay, alikuwa akimlaumu ikiwa anapotokea kumlaumu bwana Fatima kwa kitu radhiyallahu anha, akhadha turaban, uchukua mchanga yeye mwenye Sayyidina Ali, fayadahu ala rasi, anaweka kichwani kwake. Wakana alayhi salatu wassalam idha raa turab arafa annahu ataba ala Fatima, na Mtume sallam akimwona Sayyidina Ali ana mchanga kichwani anajua leo huyu kamlaumu binti yake, yani ndio mkewe Sayyidina Ali radhiallahu anhuma. Fayaqulu, anakuwa anasema ma laka ya Aba Turab, una nini wewe Abu Turab? Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ajuaye. Ai dhalika, hilo kana, ai dhalika kana, kwamba ndio imekuwa. Haya, nyingine wanasema hapa warawa Abu Muhammad al-Mundhiri rahimahullah fi mu'jamihi, kitabu hicho, min hadithi Hafs ibn Jami' hadathana Simak an Jabir radiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam lamma akha baina nasi, zama alipowafanya udugu watu, huyu kumuunganisha na huyu na huyu kumuunganisha na huyu, kuwafanyia kwamba ni udugu baina muhajirina na ansar. Anasema lam yuakhi baina Ali wa baina ahadin, hakufanya udugu kwa kumtafuta Sayyidina Ali na yeye awe na ndugu yake. Unafahamu? Na watu wanafanya udugu, huyu ndugu yake huyu ndugu yake huyu. Nafikiri Sayyidina Umar na Sayyidina Abubakar wanafanya pamoja ndugu, sijui Abu Darda pamoja na Salman Farisi kama sikosei. Ala kulli hal, watu wakafanya ule udugu kama Qur'ani vile ilivyokuwa inaeleza. Tumezipita karibuni zile aya. Basi lam yuakhi baina Ali wa baina ahadin, hakufanya udugu Mtume sallam kumuunganisha na yoyote, hata ataka thiba ramli, mpaka akaendea chungu ya mchanga. Fanama alaihi, akalala kwenye chungu mchanga juu yake. Faatahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam faqala, Mtume sallam akamjia sana Ali akamwambia, qum ya Aba Turabi, simama wewe Abu Turab, aghadhabta anni lam uakhi bainaka wa baina ahadin, aghadibta, hivi umekasirika, anni, hakika yangu mimi, lam uakhi bainaka wa baina ahadin, kwamba sikufanya udugu kati yako na mwingine. Qala naam, Sayyidina Ali akasema naam, ndio.
Qala anta akhi wa ana akhuka, kwambia wewe ni ndugu yangu na mimi ndugu yako. Fahamu? Kwa hivyo akapata udugu wa mtu aliye bora kabisa Mtume sallam, na ni ndugu yake, ni watoto bin ammi, baba zao ndugu, baba mmoja mama mmoja. Baba yake Mtume sallam Bwana Abdullah bin Abdul Muttalib, na baba yake Sayyidina Ali Bwana Abu Talib bin Abdul Muttalib. Hawa ni ndugu, ni baba mmoja mama mmoja, shaqiqani. Kwa hivyo wana udugu wa kisawa sawa, auladi al-ammi. Akamwambia basi anta akhi wa ana akhuka. Anasema ma dhakarahu Ibn Nahwi, haya anayotaja Ibn Nahwi. Tayib, wa min dhalika Dhul Yadayn, Dhul Yadayn wasmuhu al-Khirbaqi, kama tulivyoeleza anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa imethibiti katika sahihi kwamba Mtume sallam kana yaduhu Dhul Yadayn, alikuwa akimuita Dhul Yadayn na jina lake Al-Khirbaq, wasmuhu Al-Khirbaq. Rawahu al-Bukhari bihadha al-lafzi fi awaili kitab al-birr was-sila. Yani min al-laqab al-mahbub, katika laqab yenye kupendezwa, yenye kupendwa, yenye kupendekezwa, yenye kupendwa. Dhul Yadayn laqabu al-Khirbaqi. Qala al-Kirman wa laqabuhu waluqiba bih au waluqiba bih, amepewa laqabu hiyo lituli yadai, kwa sababu mikono yake mirefu. Rawahu al-Bukhari ila akhir, mpaka mwisho. Ay fi qissati sahwi alwaqi fi taslimi sallallahu alayhi wasallam min rak'ataini min salatihi, katika kisa cha kusahau Mtume sallam katika kutoa salamu kwake katika raka ya pili. Swala ilikuwa raka nne, Mtume sallam akatoa salamu katika raka ya pili. Wa fihi wa fil qaumi rajulun, na katika hadithi anasema wa fil qaumi rajulun, na katika watu walikuwa pale kuna mtu kana sallallahu alayhi wasallam yadu Dhul Yadaini, Mtume sallam alikuwa akimwita Dhul Yadaini. Waqala, huyu Dhul Yadaini huyu akasema, ya Nabii Allah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ana sita am kusirati salatu, umesahau au swala imepunguzwa? Mbona leo umetoa salamu kwenye raka mbili, sala ya raka nne, Mtume sallam katoa salamu kwenye raka ya pili. Jamaa bana, unajua maswahaba wanamheshimu Mtume sana na kumwogopa. Kaona leo vipi leo, kila mtu kanyamaza kimya, hakuna aliyosema. Lakini huyu kapata ujasiri, akamwambia Mtume sana, ya Rasulullah, Mtume sana, vipi ya Nabii Allah, ana sita hivi umesahau? Am kusirati salatu, au swala imepunguzwa leo? Tuwe tena tunasali raka mbili mbili, ushakuja unyunyu huo. Faqala lam ansa wa lam tuksari swala, amwambia mimi sikusahau wala swala haikupunguzwa bwana. Itakuwaje? Maswali raka mbili unasema hujasahau na swala haijapunguzwa. Jamaa akasema hata haiwezekani. Faqalu, jamaa wakasema pale, bala ya Rasulullah, qad nasita ya Rasulullah, hakika umesahau. Ikiwa swali lililosema la pili kwamba haikupunguzwa, basi kusahau utakuwa umesahau. Maana jamaa wote na wao washakuwa na akili kwamba kumesaliwa raka mbili, lakini walipoona jamaa ukajitokeza kusema vile, na Mtume akapokea malalamiko yake bwana, akamwambia mimi sikusahau wala swala haikupunguzwa. Jamaa akasema haiwezekani, ikiwa hukusahau na swala haikupunguzwa, tutashika hilo la swala haikupunguzwa, haijapunguzwa. Kwa hivyo swala ziko vile vile raka nne, basi umesahau bwana, maswali mbili tupo. Naam. Wa fi riwayati al-Bukhari, na katika riwaya ya Bukhari aidan vile vile, qala asadaqa ma yaqul, Mtume anaambia masahaba sallallahu alaihi wasallam, ni kweli haya anasema huyu Dhul Yadain? Asadaqa ma yaqulu Dhul Yadain, ni kweli anasema Dhul Yadain? Faqala an-nas, watu wakasema naam. Wa fi riwayati lahu aidan faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam li ashabi ahaqqu ma yaqul, ni kweli imethibiti aliyosema huyu Dhul Yadain?
Qalu naam, wasema ndio. Alhadithi. Naam. Kwa hiyo ikathibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kasahau ndani ya swala, akarudi akaendelea na rakaa mbili zilizobakia, pamoja na mazungumzo yote yaliingia kati hapo, lakini mazungumzo yamethibitiwa na maulama mafukaha. Maneno yalikuwa kama sita tu basi, maneno yalikuwa sita. Yakitokea maneno kama haya, sio kwa njia ya kusudi, swala haijabatilika. Yakizidi baada hapo, swala itakuwa imebatilika. Yaani mtu kasahau kama yumo ndani ya swala, au mtu kaingikiwa kaingia ndani ya Uislamu kwa karibu, mara katamka maneno kwa mizani ya maneno kama haya yaliyozungumzwa hapa, baada kutoa salamu Mtume sallam na kuulizana na masahaba zake kuhusu ililotokea, ambalo yeye katoa salamu baada ya rakaa mbili. Tayeb. Babu jawazi alkuna wastihbabi mukhatabati ahli alfadli biha. Ndio mlango huu unajawizisha manake kufanya kwamba inafaa alkuna kupewa mtu kunia, wastihbabi mukhatabati ahli alfadli biha, na kwamba pia mlango huu unapendekeza kuhutubiana na watu waliokuwa na fadhila wana utukufu, biha, kwa majina haya ya kunia, kuwaita majina kama haya. Hadha albabu, mlango huu ashharu, ulio mashuhuri zaidi, min an nadhkura fihi shay'an manqula, huu mashuhuri sana, hata kama sisi tende kafika kwamba ni kutaja kitu katika kilichopokewa, hakuna haja manake. Hadha albabu, mlango huu ashharu, ni mashuhuri mno, min kuliko an nadhkura fihi, kutaja ndani ya mlango shay'an manqula, kilichopokewa, maarufu mlango kama huu. Fa inna dalailahu, hakika dalili zake, yashtariku fiha alkhawasu walawamu, anasema dalili zake inashirikiana ndani yake watu khawas, watu maalum, walawamu, na watu wote. Waladabu, na adabu, an yukhatiba ahla alfadli, ni kuwahutubia, kuwaita watu waliokuwa na utukufu na jambo fulani, pengine mtu wa kheri kusaidia watu, au mtu mwanachuoni, au mtu ajulikana kwa salahi ambaye ni mwema, ana cheo kizuri, watu wanampenda. Waman qarabahum bilkunya, na wale ambao walikuwa na watu kama kwa kunia, kwa mtu kunia hiyo kunia yake. Kwa hivyo katika hiyo adabu, ayukhatibu alfadhi kwa man qarabu bilkunya, kumkhutubia, kumuita kwa njia kunia, kutumia jina kama Mtume alipomwita sallallahu alayhi ya Aba Turab, kama alipomwita huyu Al-Khirbaq, Zuliadain. Wakadhalika, na vile vile basi, in kataba ilayhi risalatan, pindi akimwandikia barua, sio kwamba ukimwita tu mbele yake umtumie hivyo kunia, ukiandika barua na pia ukimwandikia barua unatumia hiyo kunia kumwita. Wakana wakadhaa, na vile vile idha rawa anhu riwayatan, pindi akipokea kutoka kwake riwaya, fayuqalu hadathana ash-shaykh au al-imamu au al-imamu Abu fulani, pia akiwa akapokea riwaya kutoka kwa shekhe. Hadathana ash-shaykh, ametuzungumzia sisi shekhe, au al-imamu au imamu, watu wa daraja kubwa za elimu. Abu fulani ndio kunia sasa hiyo, anamtaja Abu fulani, sawa eh? Fulani ibn fulani, kisha jina lake fulani bin fulani. Unaandika barua eh? Unaandika mpango hii, fundisha namna gani barua ukimwandikia mtu kama hivi katika ahli fadl, umwandikie jina lake tu kafu kafu, amenizungumzia, au unamwandikia barua fulani, mbona unapopelekea wakubwa barua, pelekea unaomba passport immigration, mwandikia mwenyewe nani mkuu ule kamishna mkuu kwa mhusika kamishna mkuu, Yule akiona barua imeandikwa jina yake ajisikia kidogo, julikana, ajua mimi kamishna, kumbe najulikana mpaka vichochoroni huko, unafahamu eh? Kwa hivyo mtu akiwa na katika ahli fadli, kimwandikia barua mpe ile haki yake bwana, andikie wama ashbahu, na yanafanana na hayo. Wal adabu, na adabu, an la yadhkura ar-rajula, kutomtaja mtu kuniyata, kuitaja kunia yake, fi kitabi, katika kitabu, wala fi ghairi, wala katika kingine. Wal adab, na ile kwa adabu, an la yadhkura ar-rajula, kutomtaja mtu kuniyata, kutaja kunia yake, fi kitabi, katika kitabu chake, wala fi ghairi, wala katika kingine, illa isipokuwa an la yu'rafa illa bikuniyatihi, ila ikiwa hajulikani ila kwa kunia yake. Yule mtu hajulikani isipokuwa kwa kunia yake, hapo ndio tutamtaja. Sasa kitabu cha kwanza, kitabu cha nani? Cha huyo anataka kutajwa. Anasema wal adabu an la yadhkura rajul kunyatahu fi kitabi ay maktubihi lilghairi, yani kile ambacho unakiandika kumpelekea yule mtu barua ile ndio kitabu ile kusudiwa hapa. Maana wal adabu, na adabu, an la yadhkura rajula, kutomtaja mtu kunyata, kutaja kunia yake, fi kitabi, katika yani maktubi, yale unayoandika, lilghairi, kumpeleka mwingine, lima fi, yaliyomo ndani, min ta'dhimi dhatihi, na katika kuadhimisha dhati yake, wa huwa la yanbaghi, yatakani hiyo. Mithlu kunyati fi ma dhukira dhikru ma yadullu ala ta'dhimi min nahwi الشيخ au al-imam lima dhukira. Mfahamu eh? Kwa sababu gani? Yule mtu ana cheo yule shekhe au imam, kwa hivyo usiandike kunia yake tu moja kwa moja, tanguliza ile sifa aliyokuwa nayo. Ndio makusudi yenyewe hapa eh? Anasema wal adabu, na adabu, an la yadhkura rajula kunyatahu, simtaje mtu kunia yake, fi kitabi, katika yale maandishi yake, wala fi ghairi, wala katika jambo jingine. Ai bi an yadhkurahu inda al-ikhbari au nafsi, au unatoa habari tunamzungumzia, ukataja kunia yake tukawacha kutaja ile sifa yake kama ni shekhe au al-imam au al-ustadh au muallim, kama hivyo. Ndio mfano nahu faala Abu Muhammad kadha au nahwa kadha nahwa dhalik au nahwa dhalik. Useme tukafanya Abu Muhammad kama Imam Ghazali kunia yake Abu Hamid, anasema kama qala Abu Hamid, sivyo bana, kama qala hujjatul Islam Abu Hamid Al-Ghazali, bas. Mfahamu hizi adabu tunafundishwa na watu wana hawafanyi mambo haya. Watu wa maimamu wanaita hivi majina yao kama qala Shafi'i, kama qala Al-Hanafi, kama qala Malik, hivyo bwana, kama qala al-Imam Malik, kama qala Imam Abi Hanifa, kama qala al-Imam Shafi'i radiyallahu anhu. Hatutaja mtaja majina yao kavu kavu watu, sivyo? Sio adabu manake eh? Kimwona mtu anafanya hivyo ujue basi kakosa adabu, anakosa adabu hawa jamaa hao wanazuoni hao. Tayib, illa isipokuwa an la yurafa illa bikunyatihi, illa ikiwa jamaa hajulikani isipokuwa kwa kunia yake, bikunyati, kwa kunia yake. Naam. Qala an-Nuhas, amesema huyu an-Nuhas, an-Nahas bifathi an-nuni wa bil-ha'i mushaddada wa sin muhmala. An-Nahasi, qala an-Nahasi wa bifathi an-nuni, nuni na fatha, wa bil-ha'i mushaddada na he na shadda, an-Nahasi wa sin muhmala na sin sukuna nukta. Wa yurafu aidan bi ibn an-Nahas, pia anajulikana kwa jina la Ibn an-Nahas, wa huwa Abu Ja'far Ahmad bin Muhammad bin Ismail bin Yunus al-Muradi sahibu adab al-kitab, wa huwa غير البهاء بن النحاس، غير البهاء بن النحاس شيخ أبي حيان كما أشار إليه السيوطي في بغية الدعاة. Anasema nini huyu Abu Nahas? Huyu An-Nahas anasema idha kanat al-kunyatu ashhar, lile jina lile lilikuwa ndio lililo mashuhuri zaidi, yukna ala nadhirihi, atamwita kwa mfano wake. Ai idha kataba ila nadhirihi, akimpelekea kwa mfano wake kama yeye. Akasema kataba yukna au yakni ala nadhiri, jamaa ataandika kwa namna ule mfano wake alivyo. Wa yusamma, na ataitwa liman fawqahu, yani wa yusamma liman fawqahu, ay idha kataba liman fawqahu bifadli, yani mtu kaandika barua kumpelekea mtu ambaye alikuwa kamzidi juu kwa fadhila au nahwa mfano wake, fayadhkuru ismahu, tataja jina lake awalan mwanzo, thumma yaqulu al-ma'ruf bi abi fulani, thumma yaqulu, kisha atasema al-ma'ruf mtu huyu bi abi fulani wa nahwi dhalika. Maana kuna mtu unampelekea barua wewe, kwako wewe iko juu kihadhi kifadhila, Sasa ukimwandikia barua au ikiwa unamzungumza, ya kwanza hii ndio anasema idha kanat al-kunyatu ashhar yakna ala nadhirihi, anasema yukna ala nadhiri, atapewa kunya mtu juu ya ile kwa mfano wake kwake kwamba vile wa usamma liman fawqahu thumma yulhiq almarufa aba fulani au bi abi fulani. Yani vipi huyu jamaa wewe unampelekea barua unamwandikia, sasa ikiwa kakuzidi wewe kwa hadhi kwa fadhila, basi katika unachokiandika kwanza, anasema Sheikh hapa kwanza, idha kana kataba liman fawqahu bifadli au nahwu fayadhkuru ismahu awwalan, kwanza atataja jina lake yule mtu, thumma yaqulu, kisha baada ya jina lile utaandika almaarufu, mtu huyu maarufu bi abi fulani, kwa jina fulani, wa nahwi dha wa nahwi, na mfano wake. Barua nje kule pengine ndio ipate kujulikana apewe mwenyewe. Lianna man fawqa al-insan la yaliku bil insani al-istila alayhi, lianna min fawqa al-insan, lianna man fawqa al-insan la yaliku bil insani al-istila alayhi, kwa sababu yule aliyokuwa juu ya mtu hailingani, haifanani kwa mtu kumkalia juu, kujitukuza juu yake mtu yule. Wa fi dhikri al-kunya, na katika kuhitaji hii kunya, naun ni katika sampuli minhu, kumtukuza mtu. Kwa hivyo fataraka fi kitabati liman fawqahu, akawacha kumwandikia ile mwandikie ile juu aliyokuwa juu yake, lakini lamma ihtija, zama ilipokuwa imehitajika ilaiha li ziyadati taarifu likaunia asharu atabiha katatmimi ziyadati taarif la litarafu. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Haya maneno haya kama kunikalia sawa yawache, hii haijakaa sawa. Inshallah taala tutakuja kuwekwa sawa kesho nzuri. Kufikia hapo. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.